Inapunguza maswali. Tunachotakiwa ni kuwaambia wananchi tu kazi zilizofanyika. Kinachotuponza wakati wote ni uvivu wa kutoeleza kazi tulizofanya. Tunatumia msemo wa Kiswahili, tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Katika siasa shukurani unazitafuta. Katika siasa shukurani, katika siasa lazima useme. Kama uliahidi miaka 5 iliyopita kwamba nitafanya 1, 2, 3, 4, ukifika muda, kadri unapofanya moja la kwanza unamaliza, unasema tumefanya hilo, tumefanya hilo, tumefanya hilo. Kwa sababu usiposema wenzako watakuja waseme walifanya wao, kumbe hawakufanya wao. Sasa na kwenye siasa wako wanasiasa wa namna hiyo, wanangoja mfanye mambo alafu wanaenda kusema haya mambo hawakufanya wao. Au siku hizi wana msemo wao si ndio serikali, sasa afanye nani? Wao si ndio serikali, sasa afanye nani? Lakini tunajua ziko serikali duniani zisizotimiza wajibu wao nyingi tu duniani hapa, ambazo mapato na fedha zote za miradi ya maendeleo ya watu wa nchi hiyo wanagawana viongozi wachache, watu wanaendelea kubaki katika lindi la umaskini. Lakini sisi viongozi wetu wanatumia mapato ya umma kuleta maendeleo. Kazi kubwa inafanyika, tusione haya, tutoke tuseme. Na mimi na timu yangu ya secretariat hatutakuwa na aibu, tutayasema kila mahali. Katika mambo tutakayoshughulikia kama kero, hatutagusa yaliyoko mahakamani, na ni utaratibu wa utawala bora katika kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi. Moja ya sera muhimu sana ya CCM ni kusimamia utawala wa sheria, kusimamia utawala wa sheria. Kwa hiyo wajibu wetu wakati wote utakuwa kuzihamasisha na kuziwezesha mahakama zetu ziweze kutenda haki wakati wote.
Utaratibu tuliotumia leo tunapoanza ziara ya mikoa sita, huu ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Fika katika ofisi, pokea taarifa zote ya chama na serikali. Huo ndio utaratibu wa chama chetu. Na hapa Katavi hamwezi kunidanganya. Ukiniambia Sitalike najua, Ilembo najua, Kabage najua, sijui kokote najua. Kwa hiyo hata utakaposikiliza kero, mimi nimetoka ukuu wa mkoa, la kwanza tutasikiliza kero ambazo haziko mahakamani, kwa sababu kuna mtu siku moja niko Mbeya, nilianzisha utaratibu, alikuja na makabrasha akasema, mahakama ya kwanza nilishindwa, mahakama ya wilaya nilishindwa, mahakama kuu nilishindwa, mahakama ya rufaa nilishindwa. Wewe umeteuliwa na rais, tengua hizo hukumu zote. Inawezekana wapi?
Nina hakika kwamba maelekezo na miongozo atakayoitoa katibu mkuu inakwenda kuakisi na kuweka mawe ya msingi katika kuanza safari ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatuhitaji kuwa na wagombea ambao siku ya kwanza baada ya kuwatangaza tuanze kutembea na madodoki ya kuwasafisha. Tunahitaji watu wenye sifa, wenye utayari, wenye uthubutu na wenye madhumuni na malengo ya kwenda kusaidia kupunguza changamoto za watu wanaotaka kuwawakilisha katika maeneo yao. Niwahakikishie, mtu mwenye makando kando, hata kama amekuwa mwenyekiti kwa vipindi viwili, vitatu au vinne, kwenye CCM hii hatutombeba. Tunahitaji mtu wa kugombea nafasi za uongozi kwenye chama chetu, mtu aliye tayari kwenda kujitoa kupiga hatua za maendeleo katika kuhangaika na majambo ya watu wanaoongoza. Tunahitaji viongozi waliothabiti, wenye utayari wa kukitumikia chama chetu, wenye utayari wa kuitumikia jamii yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kuhusu maendeleo, tunaamini kwamba Anapokuja kiongozi tunapata chachu ya kuona vitu vikubwa vikitendeka ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu Katavi.
Mmekuwa mkitoa ilani ya mambo husika mnayokuwa mmetutekelezea kwamba mtayatenda, lakini tunaona kabisa uongozi wa ngazi ya juu unayatekeleza, lakini uongozi wa hawa wanaopewa dhamana kama wahusika wa ngazi za chini wanakuwa wanapindisha sana. Basi tusingependa kuwalaumu sana, tunaomba mkae nao vizuri kwa sababu tumeishi nao vizuri.